Yes, karibu tena katika channel yetu ya YouTube ambayo inahusiana na masala mazima ya entertainment, inahusiana na masala mazima ya habari, inahusiana na masala mazima ya music, lakini inahusiana na masala mazima matukio mbalimbali na habari za wasanii mbalimbali, mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Kwa usisahau kusubscribe pamoja na kushare link hii na kulike ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoipost katika YouTube channel hii. Kwa jitayarisheni kupokea habari mbalimbali, kupokea matukio mbalimbali, kupokea vitu mbalimbali ambavyo vinahusu jamii. Kwa hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa ajili ya kusubiri mambo sasa ambayo yanakuja mbele. Leo nitakushauri ni kitu kimoja, ni ambao mnanisikiliza sasa hivi hapa. Nina imani kubwa watu wengi sana katika zama hizi wanafuatilia mtandao wa YouTube, habari za wasanii ambao zina trend katika mitandao. Sasa leo nitakupa habari hii ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa YouTube. Watu wengi sana wakifungua YouTube channel wakiangalia ndani yake, basi watakuta kuna habari ya swala zima la Mkubwa Fella kuumwa. Habari ya swala zima la Mkubwa Fella kuumwa. Mkubwa Fella mpaka anafikia hatua ya kuomba msaada, mke wake alivyojitokeza mbele kuomba msaada, ina maana tayari pesa ambazo alizokuwa nazo ameshatumia pesa nyingi sana, mpaka katika akaunti yake imemalizika kila kitu. Ndio maana ametoka mbele ya watu kuomba msaada. Hichi kitu kinatufunza sisi watu ambao bado tunajiwekeza katika masala mazima ya uchumi. Hili ni funzo kubwa sana ewe kijana, inatufunza kwamba kumbe unapopata pesa usitumie yote, weka na akiba, kwa sababu maradhi hayana siku, maradhi hayachagui siku. Kwa unaweza kuumwa ghafla tu. Mkubwa Fella sasa hivi kinachomsumbua yeye kwamba watu wamekata kabisa kumsaidia, kwa sababu yeye alikuwa anatarajia kwamba watu watamsaidia na pesa ambazo anazo yeye anahisi kama zitamsaidia, lakini sasa Mungu yeye ana mambo yake na yeye ana mambo yake. Kwa hiyo Mungu amemjalia sawa kusaidiwa na watu wawili watatu baadhi yao, lakini mpaka sasa hivi bado hajakaa sawa. Kwa hiyo hii inatufunza wazi kwamba ewe kijana, unapopata pesa ya mtaji wa biashara, basi hakikisha unafungua biashara ambayo utakuwa unapata pesa nzuri, lakini pia biashara ambayo itakayodumu zaidi. Mkubwa Fella, wasanii wengi sana ambao wamepita kwake wana uwezo mkubwa wa kumsaidia. Ye mwenyewe pesa anazo nyingi sana, lakini mwisho wa siku pesa zote zimeisha, akiba alikuwa nayo ndani kwake imeisha, mpaka mkewe ametoka nje sasa hadharani katika mitandao anatangaza, anawaambia watu kwamba wameacha kumsaidia Mkubwa Fella mume wake. Lakini kuna wengine wanasema kama Mkubwa Fella amewadhulumu wasanii wengine waliopita. Lakini mimi ushauri wangu kwamba haya si ya kuyazungumza, kwa sababu hata wewe unaoniangalia hapo unaweza kuwa umedhulumu watu wengi sana, lakini ukiumwa wao wanakuja kukusaidia. Kwa hiyo kumsema mtu ambaye anaumwa, kumsema vibaya sio jambo la busara. Mimi nafikiria watu wasimseme vibaya, hata kama kadhulumu, hata kama kaiba, lakini kwanza wanatakiwa waangalie afya ya Mkubwa Fella. Hii nguvu ambao wanaitoa katika kumchafua na kumsema vibaya Mkubwa Fella pamoja na Diamond Platnumz, sawa, nguvu hii wangekuwa wanaitumia kwenye kumsaidia Mkubwa Fella maradhi yake aliyokuwa nayo, mimi nafikiri ingekuwa tayari ashafika hatua kubwa sana au ameshapona maradhi yake. Kwa hiyo watu ambao wanatumia nguvu ambayo ya kumchafua Mkubwa Fella na kumchafua Diamond Platnumz, wale na washauri kwamba nguvu ile ile waitumie katika kumtibia maradhi yake Mkubwa Fella, kwa sababu yule ni Muislamu na wewe ni Muislamu. Kwa kumsema vibaya mgonjwa inakuwa haimpi faraja. Kwa hiyo watu wa Tanzania tunawaomba kwamba wasimseme vibaya Mkubwa Fella. Huo ndio ushauri wangu kwa sababu ukimsema vibaya unazidi kumtia maradhi katika moyo wake. Kwa hiyo wale wanaomsema mitandaoni vibaya wote waache kumsema, kwa sababu kumsema vibaya mtu ambaye anaumwa unakuwa humpi faraja, isipokuwa unakuwa unamuongezea maradhi. Kwa hiyo ile nguvu ambayo mnaitumia katika kumsema vibaya mtu fulani, basi itumieni kwenye kumtibu mtu fulani. Mimi nafikiri hichi ndio kitu cha busara sana. Lakini pia hata wabunge, wawakilishi wapo ambao wana uwezo wa kumsaidia Mkubwa Fella, lakini sasa unakuta mtu anaona tabu anarudi nyuma. Kuna wengine wanaogopa kama nikienda kumsaidia mimi pale nitaonekana vipi, watu watanitenga kwa sababu yeye amedhulumu watu wengi. Kwa nikienda kumsaidia na mimi nitaonekana kama ni wale wale kundi moja, kwa na mimi nitatengwa. Kwa haya yote yanatokezea ikiwa mtu hajielewi. Lakini ushauri wangu ni huo, msaidieni Mkubwa Fella, wabunge, wawakilishi, msaidieni Mkubwa Fella na Mwenyezi Mungu atakulipeni. Kwa wasanii wote kuweni kitu kimoja, sawa, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ukijiwekeza mapema katika business, katika biashara, katika mambo ya uchumi, basi hata ukija kuumwa upati tabu, upati shida. Lakini ikiwa umepata pesa ujanani, hujajiwekeza mapema katika biashara, katika business, katika mashamba, katika kadha kadha kadha, basi ukija kuumwa tu lazima utatoka katika mtandao kwa ajili ya kuomba msaada wa Tanzania. Kwa Mkubwa Fella alijiwekeza sana, lakini maradhi yake aliyokuwa nayo ni maradhi makubwa sana. Kwa hiyo imepelekea mpaka yeye sasa pesa aliyokuwa nayo ndani imemalizika, mpaka akawa anaomba msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo na wewe kijana ambaye unajitafuta, anza kuwekeza mapema ili maradhi yatakapokuja wewe umeshajipanga vizuri sana. Nafikiri hii ndio njia ambayo itakusaidia katika maisha yako. Mimi sina la ziada isipokuwa tu endeleeni kusubiri na endeleeni kuangalia vipindi ambavyo vinakuja mbele. Kuna mambo matamu na mambo mazuri sana yanakuja mbele hapo. Hii ni habari tu nimeanza kuitoa mwanzo, lakini kuna matukio mbalimbali yatakuwa yanakuja mbele na mtafaidi mbele hapo na kila kitu kitakuwa sawa.